Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole haya bwana Juma Lokole hapa ameweza kuposti hii ni picha ya Diamond Platnumz akiwa na Tiffah na Nillan, lakini pia Zari the Boss Lady akiwa kwa nyuma hapo. Ni picha kidogo ya zamani, sio sasa hivi. Na Juma Lokole bwana ameposti picha alafu nakuja tu na kuandika kwamba mwaga makopa ya kutosha kama kweli unawapenda hawa watu. Yakaja akasema hapa sasa ni baga na pizza, sema tu hakuna namba, sambusa zishajichanganya zimetibua. Kwamba hapa sasa ni baga na pizza, sema tu hakuna namba, sambusa zimeshajichanganya zimetibua. Yakaja akasema kwamba posti Dylan uone makopa, anasema kwamba sisi hatunaga mbambamba. So hapa anamwambia posti Dylan ili aweze kuona makopa. Kwa sababu hapa tunajua timu Matunguli ndio mejazana hapa kwa Juma Lokole, alafu mnajifanya hamfuatilii wala hamna time na familia ya Diamond Platnumz, kumbe mnatamani mpostiwe. Akaja akasema kwamba mtoto sio wetu, acheni kulazimisha ukoo. Huyu akaja akasema kwamba Billnass mwambieni amposti Dylan. Huyu akaja akasema pia kwamba yani hatuna mbambamba kabisa. Timu kibibi cha South Africa mwe mnaelewa basi jamani. Anasema kwamba tunaizungumzia nyota ya Dylan. Anasema hatufosi ukoo, mkome. Anasema mama yake anajiweza kwa sasa, hilo mtambue. Yakaja akasema kwamba angeposti Dylan watu fulani wangekuja kuharisha harisha kama machizi. Anasema comment zingefika 1000 chap. Anasema kwamba that is Dylan le superstar. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe na timu yenu ya makasiriko anasema kwamba mposti na mpatieni hayo makopa. Anasema kwamba I thought mlisema mmeshatosha na mmesha move on. Vipi tena leo mnaomba kupostiwa? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema eti Diamond Platnumz na Majizo hawa kwamba una wazimu wewe nini? Sijui ana maana gani hapa. Naona kuna comment huku watu wamejaribu kujibishana kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila hapa bwana Diamond Platnumz alikuwa mtu, lakini sasa hivi kawa kama zombi. Huyu akaja akasema pia kwamba zombi we haujui. Anasema kwamba mwenyewe sikashajisema. Huyu akaja akasema kwamba sema Diamond Platnumz akiwa na Zari Boss Lady anang'aa jamani. Anasema kwamba sijui nilikuwa nataka kusemaje. Huyu akaja akasema kwamba utamfanya Bibi Tukinao atamani kuolewa tena na Diamond Platnumz. Yakaja akasema walipendezana sana wakiwa na watoto wao, kwa sababu kwamba kiporo kinapashwa kama kawaida. Shakibu ni bodyguard, ndio maana zile clip zake na Zari Boss Lady huwa anaogopa kubambia demu wa boss ili kibarua chake kisije kikaota nyasi. Mwingine pia akaja akasema kwamba watoto sasa hivi wamekuwa wakubwa. Simba pia ndevu anazo. Anasema kwamba weka picha nyingine. Akaja akasema Diamond Platnumz na watoto wake kafanana nao macho kinyama. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anafanya sana madada zetu. Anasema kwamba Mungu fanya dawa. Sijui maana gani. Akaja akasema kwamba kwani makopa yenyewe yanasemaje? Mwingine pia akaja akasema kiukweli mimi naipenda sana hii familia, sijui kwa nini shetani alikubali aisambaratishe. Akaja akasema kwamba hatukuelewi, upo upande upi mpaka sasa Juma Lokole? Huyu akaja akasema kwamba warembo wangu sponsor wazungu wapo. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi Zuchu anakuvumiliaje mnafiki mkubwa? Unacheza pande zote mbili. Kwamba bwana Juma Lokole anavumiliwa vipi na Zuchu ambaye mara sometime Juma Lokole anamposti Zuchu na kusema nakupenda sana, mara tena ndo hivyo yuko kwa Zari Boss Lady nakupenda sana. So huyu hapa anasema Juma Lokole ni kama haeleweki, yuko upande gani? So huyu anauliza kwamba je, Zuchu anamvumilia vipi mtu kama huyu ambaye haeleweki?
Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi hata nimeshindwa jamani kumwaga makopa yenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sijapenda picha, nimependa kapo. Huyu akaja akasema hii picha unipea machozi. Anasema kwamba kiukweli nilikuwa nafurahi sana kuona wakiwa pamoja. Anasema kwamba I hope siku moja watarudiana tena kwa sababu they looked so good together. Amesema Beto kiukweli alifanya kuniumiza sana mimi kwa kuingilia hii familia. Anasema Zari Boss Lady was making Diamond Platnumz glow and grow. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba mwisho wa siku bosi wako atamuoa Zari, mama wa watoto wake. Anasema Mungu awape mwisho mzuri. Yakaja akasema halafu tutapata nini tukimwaga hayo makopa? Yakaja akasema pia kwamba this family nilikuwa naipenda sana, kwa sababu kwamba bado tunasubiria siku atakayokuwa pamoja tena, kwa sababu kwamba hii ndo yenyewe sasa. Nyau wewe, sio kutupostia uchafu pale. Mapenzi ya Zuchu na Diamond Platnumz hatuyataki tena. Hey, yakaja akasema Diamond Platnumz akiwa na Zari Boss Lady anakuwa msupu. Anasema kwamba sijui macho yangu au vipi. Yakaja akasema pia kwamba wao wamependezana kwelikweli. Anasema kwamba wadudu watu wanaharibu. Okay. Yakaja akasema kwamba msiachane nyewe watu jamani. Sasa usiachane kivipi wakati Zari Boss Lady ndio hivyo kashaolewa. Yuko na bwana Shakib, furaha ya moyo wake kama ambavyo yeye anasemaga. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tuko tupita nazo daily.